Unaangalia Nipe 5 na Khalid Gangana.
Tonight kutoka kwa Menina enzi hizo. Asante kwa wewe ambao unaendelea kutufuatilia hapa, shukran sana. Kwanza asante kwa Inspector Mkama wa Oyster Bay Police, anasema anatufuatilia sana. G-Star kutoka Tabora pale, G-Star Mnyama, muuza viatu pale fresh kabisa, tuko pamoja. Mzee Kasanda vile vile wa Tabora, lakini na washikaji Mpemba na Bona kutoka Chief Asilia pale Dodoma, tuko pamoja sana. Asante kwa wewe ambao umefanya Nipe 5 iwe kipindi bora kabisa kwa mwaka 2021 na Khalid Ganga anakuwa mtangazaji bora kwa mwaka 2021 hapo TBC. Asante sana. Tumeanza na ngoma hii hapa ya Tonight kutoka kwa Menina. Karibu.
Asante.
Mambo yako?
Safi, niambie.
Long time. Huwa unafurahi zikipigwa ngoma zako za zamani?
Of course, Dream Tonight.
Maana kuna wengine wanasema zamani ilikuwa so tuachane nazo nini.
Amna bwana, napenda.
Unapenda eh?
Of course, yeah.
Sawa sawa. Tuanze na swali la ulikuwa tayari umeshafika huko Menina kwenye mziki, lakini ghafla tukakuona kwenye mambo ya sanaa nyingine za uigizaji.
Yes. Yes.
Kipi kilikufanya uache mziki kwanza? Ustop? Maana sikuacha, ulisimama hapa.
Naweza nikasema kipindi kile sijui ni utoto mwingi au mambo mengi. Nili stop kwa sababu of course sikuwa nimechagua ni base wapi. Yeah, ndo maana nikajikuta nimestop nikaingia katika, kama tunavyofahamu sanaa ina mapana yake. Kwa hiyo nikajigundua okay, kumbe I'm an actress too, nikajikuta nimejiingiza katika masuala ya acting. Lakini right after that nikaona ni bora nichague wapi ni base na wapi ni focus zaidi, ndio maana nimeamua kuingia kule ambapo kuliniweka katika uso wa jamii. Yani
Kwa hiyo wanasema ulikuwa unajitafuta na kwenye mziki, kwa hiyo umeona ndio sehemu sahihi zaidi.
of course nilikuwa najitafuta, naweza nikasema hivyo. Na mziki ndo ulonifanya mimi nijulikane. Yeah, na ndo kitu napenda. Of course.
Na mliwahi kuwa na kundi?
Yeah, kipindi kile tulikuwa tuna kundi linaitwa Shosties.
Shorties. Liko wapi nao Shorties?
Shosties, yeah. Lilivunjika, mimi ndo niliendelea.
Mashosti wenzako walikuwa nani na nani?
Alikuwa Nuns na Sally.
Wako wapi hao?
Wameolewa na wana familia zao.
Kwa hiyo wakiolewa na familia, shughuli zao nyingine hawafanyi tena.
Hata hivyo ni toka miaka ile kundi lilivyovunjika mimi ndo niliendelea. Wao wakawa wameingia katika masuala mengine. Yeah.
Aha. Unawasiliana nao lakini?
Tulikuwa tunawasiliana lakini sasa hivi hapana, kila mtu ameendelea na maisha yake. Yeah.
Sasa si marafiki? Au urafiki ulikuwa kipindi hiko?
Dunia na utafutaji kumetufanya tuwe mbali, mambo yamekuwa mengi.
Mambo yamekuwa mengi.
Yeah. Yes.
Hiyo zamani ilikuwa Menina. Sasa hivi tumeona imeongezewa kama Alegria.
Alegria ni katika username yangu ya Instagram huwa natumia hivyo hivyo Menina Alegria, lakini then watu wanapenda kuniita Alegria, Alegria, nikaona okay, ngoja nitembe nalo pia.
Na hiyo Alegria ni kwa sababu gani?
Alegria manake ni happiness. Menina manake ni msichana mrembo. Kwa ukiviunganisha ni msichana mrembo mwenye furaha.
Watu walikuita ama wewe ulijipiga hiyo Alegria?
Hapa
Nani aligundua hiyo?
Alegria ni nilikuwa na rafiki yangu mmoja anapenda kuniita Alegria kwa sababu yeye anapendelea sana kwenda Mozambiki. Kule wanaongea sana Kiportugizi. Kwa hiyo alivyokuwa akienda kule akawa anasikia msichana akipita wanamuita Menina, Menina. Kwa hiyo Menina maana yake ni msichana mrembo. Sasa akawa anapenda kuniona mimi muda mwingi na furaha, yani hata kama nikiwa nimekasirika huwa anapenda kuitafuta furaha, ndo akaniunganishia Alegria.
Kwa hiyo hiyo ni Kireno hiyo.
Yes.
Alegria.
Yes.
Kwa hiyo Menina Alegria.
Yeah.
Na ndio AK yako sasa hivi.
Of course.
Okay. Queen is back.
The queen is back.
Nani alikupa jina la ukwini? Na ukwini wako ni kwenye Bongo Flava na maana hiyo.
Ndugu yangu, ukisubiri kupewa utasubiri sana.
Kwa hiyo umejiongeza mwenyewe.
Of course, kwa sababu nimeona katika Bongo Flava bado hakuna queen, ila kuna king. Yeah.
King yupo ambaye ndo nani?
Ehe.
Alikiba.
Ah, yes.
Aha. Queen sasa ndo umekuwa wewe. Umejipa mwenyewe. Na unastahili unafikiri? Na ukwini huo kwa sababu ya nini?
Yes, nastahili.
Urembo au kazi yako?
Kazi yangu, ukitaka kujua mimi ni queen ama sio queen, tembelea EP yangu, ingia katika YouTube, subscribe kwanza, Menina Alegria pale utasikia ngoma zangu, alafu ndio utajua kwa nini nilijivika taji.
La Queen.
Yes.
Alafu umevaa hiyo kitu fulani cha kuonyesha kwamba na taji.
Aha, Queen atembei bila taji lake.
Taji la wapi? Kariakoo hilo?
Taratibu.
Au mtu alikuletea kutoka huko Mozambique?
Niwie radhi, nitake radhi.
Na huo queen umekuja kumtisha nani? Nandy, Zuchu, Maua Sama au nani?
Afu wewe.
Maana wapo hapa maqueen wapo.
Wakiamua kujitisha wenyewe, mimi sijamtisha mtu. Yani mimi ni queen katika kingdom yangu. Yes.
Utaweza kwenda kasi na wasanii wa sasa kwa sababu wewe of course ulikuwepo, lakini ni kama umeanza upya fulani hivi. Tunaweza tukasema ulivyokaa kimya.
Okay. Kwa nini nishindwe? Nimejidhatiti ndio maana umeona najiamini kiasi hiko. Yes.
Ulipoteza kabisa au umefanikiwa kuwarudisha fans wako wale wa zamani, na sasa hivi ukijilinganisha umepata wapya kabisa?
Mpaka narudi maana yake pressure ilikuwa kubwa ya mashabiki zangu kutaka nirudi kwenye game. Kubwa sana, yani wengine mpaka wanaku email. Nikasema okay, basi sawa. Yeah. Na mpaka nimeamua kurudi, sijataka nikurupuke, maana yake nimeshaandaa mipango kazi ya kunifanya mimi niwe queen. Yes.
Okay. Na hiyo ni EP yako mdogo mdogo tutaweza.
Mtaelewa tu. Yeah.
Kidogo kidogo.
Hamna cha mdogo mdogo, mtaelewa tu.
Uandishi wa EP yako nani amechukua nafasi kubwa sana?
Uandishi wa EP yangu nimeandika mimi, lakini kwa kushirikiana na K-Naksh.
Nani?
K-Naksh.
K-Nax.
Yeah.
Ni msanii naye.
Ni msanii lakini yeye anafanya uandishi, yes.
Yeye ana uandishi tu.
Yeye amenifanyia Kungwi na Nibebe. Lakini Chahamu nimeifanya mimi mwenyewe na Sitaki Kushare nimefanya mimi kwa kushirikiana na Sabri Made It.
Chahamu.
Kitam kinyama chaham, kitam kitam kinyama chaham.
Mbona majina yana utata hivi? TJO vipi? Ya umeona majina utata ndo anatunga yeye. Chahamu, alafu sitaki kushare.
Vinyama viko vingi vya hamu, kuna vya kuku, nyama ya kusaga.
Safi sana. Na unapenda nyama nini? Ya kusaga.
Katika sausage kuna kuwaga na nyama zimechanganyikana, lakini zile halal ndo napenda.
Lakini sausage unapenda sana sababu ina nyama hizo nyingi. Sawa. Nataka tuzungumze Ni Bebe. Ni Bebe naona ndio umetoa video peke yake.
Yes. Yes.
Zingine zitatoka lini video?
Video zipo. Ngazi kwa ngazi, ngazi kwa ngazi, yeah.
Na EP yako utatoa video zote?
Video zote, yes. Video.
Ngoma 4?
Ngoma 4, yeah.
Ngoma 4.
Yes.
Aha. Video ile imetengenezwa wapi? Umefanya wapi ya Ni Bebe?
Video nimefanya hapa, nimechanganya. Yeah.
Dar es Salaam wena.
Yeah, nimefanya Dar es Salaam na Mombasa.
Ulienda ni Mombasa? Kwa sababu ya video tu eh?
Yes.
Okay. Sawa sawa. Watu wamekuwa na mfululizo wa kutoa hizo EP album. Sasa hivi mwinuko wa wasanii umekuwa mkubwa, na hata hao ambao walitulia wakija wanaona waje kwa kuwaridhisha zaidi mashabiki zao. Mauzo yakoje mpaka sasa hivi?
Yako vizuri, so long as mtu unakuwa umejipanga na promo yako iko vizuri, basi of course lazima kila kitu kiende vizuri. Yeah.
Yaani yako vizuri vipi mpaka sasa hivi Menina umeingiza shilingi ngapi?
Hapana, siwezi nikasema kupitia hii EP yangu nimeingiza chochote kwa sasa hivi bado, kwa sababu sanaa ya mziki inahitaji subra. Unapofanya kazi yako manake return yake haiwi hapo hapo. Lazima uendelee kufanya kazi back to back. So unatoa nyimbo moja afu umekaa tu utaanza kulielea mziki aulipe. Kwa hiyo lazima ufanye kazi back to back ndio utaona faida ya mziki. Ila kama mtu umeamua tu kufanya tu for fun mara moja moja, basi usitegemee ile turn kubwa, lakini kama umeamua kufanya kazi ya mziki as kazi, basi utafanya vitu back to back bila kupoa.
Mwanzo kabisa muziki ulikupa faida gani kabla hujaamua kusimama? Au ulikuwa ni hasara sana ndio maana ukaamua uache?
Hapana. Kipindi kile ni miaka 9 iliyopita, ni muda mrefu. Nafikiri bado ujana, mambo yalikuwa mengi. Nilikuwa bado sijaamua ni base wapi. Yeah.
Ukisema neno ujana ina maana sasa hivi Menina Alegria amezeeka
Sijazeeka, lakini
au umepata fikra kubwa sasa hivi?
hapana, miaka inavyozidi kwenda akili inazidi kutanuka. Unapopitia mambo mengi pia unakuwa unapevuka kiakili. Kuwa mkubwa sio umri, kuwa mkubwa ni njia ambazo Mwenyezi Mungu amekupitisha. Ndio akili yako inakuwa tofauti na hata yule mwenye umri mkubwa, experience.
Umeridhishwa na Idadi ya mashabiki wanaokufuatilia sasa au bado unatamani wapate wengi zaidi?
Mashabiki ni mashabiki tu, wawe haters wasiwe haters, wote ni mashabiki. Kwa hiyo wote wanakupeleka wewe sehemu fulani. Kwa mimi mashabiki zangu wote wote wote, mimi huwezi ukasema hata hela haitoshi, unajua. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda, hata wasionielewa watanielewa tu. Yeah.
Unapenda mashabiki wa aina gani sasa? Na haters au wanaokuchukia au wale ambao wanakuzimia?
Mimi huwa nasema katika maisha sio kila mtu atakupenda. Hata Mwenyezi Mungu kuna watu hawamwamini. Unaweza ukaandika Google pale neno God, utaona kuna wapuzi wanakataa kama Mungu hayupo, wanasema Mungu hayupo. Kwa hiyo me as me, wanaonipenda nawashukuru, na wasionipenda pia nawashukuru, nawapenda pia. Mimi Mwenyezi Mungu akiniletea maadui hata kwa makundi makundi, mimi ndo nafurahi, kwa sababu wale ndio wanakupa wewe chachu ya kupeleka katika mafanikio.
Unapima uwezo wa wasanii wengine wa kike na unaonaje uwezo wao?
Kila mtu ana taste yake katika sanaa yake. Kwa hiyo kila mtu ana kitu ambacho shabiki anakuwa anakipenda. Mwingine anakuja kwangu kutokana na aina yangu ya mziki, anaenda kwa mwingine. Yani hivyo. Kwa hiyo mimi naona wote, kila mtu ana feel yake na taste yake. Yeah.
Nani amekushawishi kukushauri sana kurudi kwenye game hii ya muziki?
Hakuna aliyonishawishi wala kunishauri sana, ni mimi mwenyewe. Yes.
Producer wako umekuja naye hapa eh?
Yeah.
Na ndio amefanya ngoma zote hizi.
Yes.
Sabri, anaitwa Sabri.
Swabri.
Swabri. Hebu uza kidogo hapo. Hebu uza kidogo hapo hapo kwenye mic yake hapo, dakika moja tu angalau hapo Swabri. Mambo vipi?
Ya bwana, fresh kabisa.
Umekutana naye vipi huyo Alegria?
Nafikiri nimekutana naye kipindi alipokuwa anasikia kazi zangu, na mimi mwenyewe nilikuwa nikitamani kufanya naye kazi kwa sababu nilikuwa nikifuatiliaga mziki wake kipindi cha nyuma, alafu pia ilipotoka Nyumba Kubwa nikaona okay, kumbe bado yuko fresh, bado ana uwezo wa kufanya jambo. Nikawa nikimtafuta, lakini kwa bahati nzuri katika kufanya fanya kazi zangu akaja mtu ambaye yuko ana ukaribu naye, akaniambia Menina kuna kazi yake nataka tukafanya ambaye ndo K-Naksh. Nikamwambia da, huyo mtu mimi namtafuta sana, nina shida naye sana. Akaniambia basi ngoja nimpigie. Kweli akamcheki na yeye akafika studio. Kuanzia hapo kweli akakuta mimi ni mtaalam sana kwenye Bongo Flava. Kwa hiyo naye akajikuta ndo queen wa Bongo Flava. Kwa hiyo zikaiva, tukamatch, tukatengeneza kitu kinaitwa MS.
Mmemechi fresh kabisa.
Yeah.
Na ni kwenye kazi zaidi.
Yeah.
Kule kwingine si zaidi. Ila pia mmemechi.
Hapana, tumematch kwa sababu tumetengeneza lebo ambayo inaitwa MS Music.
Mbona Menina umecheka hivyo? Hizo matches vipi hapa? Wewe ni mtaalamu wa Bongo Flava. Kazi zako nyingine ni zipi? Maana tumesikia sana hii Swabri Swabri na Menina amekurusha sana kwenye EP.
Nafikiri Ndombolo, nyimbo za Kayumba zile za Kings nyingi sana. Yeah.
Ndombolo ile ya King Music ile.
Yeah.
Na Kayumba zile pia umetengeneza wewe.
Ndio.
Safi sana. Hongera. Unaonaje uwezo wake? Ataweza kupambana na game lililopo sasa?
Ana uwezo mkubwa na bado ni mtu ambaye anataka kujua vingi zaidi. Anajifua, amekuwa mara nyingi akiwa studio kuliko hata kuwa nyumbani. Yeah.
Bila shaka hakuna gharama yoyote aliyotoa kwenye EP yake.
Gharama zipo nyingi sana ambazo ametoa.
Gharama gani?
Kwa sababu sisi tuna kitu kinaitwa MS Music.
Ni nini hiyo?
Yaani ni record label ambapo ndo kuna studio humo, yani ni Menina na Swabri. So yeah.
Menina na Swabri.
Kwa hiyo ndo maana nakwambia gharama nyingi sana, kwa sababu sinaona gharama zinazotoka, gharama zinavyo, yani hali halisi ilivyo naiona.
Na hiyo lebo imeanza lini hiyo ma? Maana bila shaka Menina amekutana naye juzi juzi tu hapa.
Nafikiri na kama
Hapana,
hapana, ni kitambo, ni muda mwingi sana.
Ndio maana kama mmefanana, kumbe mnajuana hivi long time.
tunajuana hata toka kabla ya kufanya hizi EP tulikuwa tunafahamiana.
Yeah, ni kitambo sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Haya, pamoja sana. Na ndio meneja wake?
Hapana, meneja yake yupo.
Meneja wako ni nani?
Meneja wangu anaitwa Tik Tik the Boss.
Tik Tik the Boss.
Yes.
Tik Tik.
Yes.
Tik Tik the Boss. Si mchezo.
Unaangalia Nipe 5 na Khalid Gangana.
UMC umeacha siku hizi.
Sijaacha.
International MC unajiita.
International MC. Sijaacha bado nafanya. Mwenzangu unaachaje?
Unafanyaje?
Unaacha ugali, unaacha hela.
Sasa kwa mfano Shughuli imetokea MC, huku shughuli nyingine unataka show, unaenda wapi?
Huwezi kupokea booking kama una booking. Kwa mpaka unapokea booking tayari huna booking. Kwa mimi najua naipangilia vipi ratiba yangu. Yeah.
Umesimama kwenye uigizaji ama umeacha?
Hiyo ni sanaa, na kama nilivyosema sanaa ina mapana yake. Ikitokea kazi nitafanya, ili mradi tunaingiza mulungu la.
Fedha. Okay, sawa sawa. Lakini kama ulisikika waandishi wakikuchokonoa, ni kama hukutendewa vema na producer wa kazi ambayo ulikuwa unaifanya kwenye kuigiza hivi Lamata, kama ulimlalamikia hivi.
Kawaida. Sijawahi kumlalamikia. Ni maswali ambayo tu nakutana nayo. Unapokutana na swali si, yani maana yake linahitaji jibu. Sijawahi kweti kwenda sehemu eti kwa ajili ya kulalamika. Nimeenda sehemu kwa ajili ya kutambulisha kazi, lakini akatokea maswali, sikuwa na budi ya kuyajibu. Ndio hivyo.
Kwa hiyo hakuwatendea vyema, hakukutendea vyema, lakini kwa sababu ulikuwa upo kwenye matatizo, uko na kuhitaji location nini.
Of course, lakini yeah, yes.
Hicho ndio nilichokigundua baada ya kufuatilia.
Hicho ndo kilichonifanya mimi niachane na ile project, lakini ni binadamu yani sikuwahi kutaka wala kutamani kuliongelea, lakini ndo unakuta pressure inakuwa kubwa, yani kuulizwa maswali ya namna hiyo. Kwa hiyo sikuwa na budi, ilibidi tu nijibu, maisha mengine yaendelee.
Haja kurejea tena.
Hatujarejeana. Yeah.
Okay. Utapenda kufanya naye kazi tena?
Sijajua, Mwenyezi Mungu ndo anajua alichokiandika huko mbeleni. Ikiwa itatokea basi ni kazi itatukutanisha, ikiwa haitatokea basi Mwenyezi Mungu hajataka. Yeah.
Pole sana, lakini naona vile vile una nguvu kubwa. Ni si muda sana ulifiwa na mume, ulifiwa na mtoto, si ndio?
Yes.
Mungu amekubariki, nguvu zimerudi tena upya, eh?
Nguvu lazima zirudi kwa sababu ili mle familia ile maisha yaende, bills zilipwe, lazima Bwana inge kupambana. Yes.
Na mtoto alikuwa ni huyo huyo ama alikuwa na mtoto kabla?
Nilikuwa na mtoto kabla. Huyo alikuwa ni second born wangu.
Na mume huyo huyo.
Yes. No, hapana, wa kwanza alikuwa na mume mwingine. Yeah.
Sawa sawa. Au mapema sana. Eda imeisha.
He, siku nyingi. Siku nyingi sana. Yeah.
Kwa hiyo watu wanaoona wajiongeze. Akitokea mtu au Sabri kama umekasirika hivi.
Ha.
Sabri, unataka kumuoa wewe Menina nini?
Jamani. Hatari.
Au pajibiki hapo?
Mtoto wa Kiislamu bwana.
Haieleweki hivi, ipo sawa, isitokee.
Ni mimi mwenyewe na maamuzi yangu, mimi ni mtu mzima, hamna ambaye anaweza kunipangia ninalolitaka.
Ulimind sana watu walipokuchokonoa wale waandishi wa habari wale wa ICU sijui nini nini, ukataka mafedha nini, fedha zako umelipa ulizokuwa unazitaka.
Kuhusu nini? Siwezi kulizungumzia sababu hilo ni swala ambalo liko chini ya mahakama.
Kumbe kesi inaendelea, eh? Oh, okay, sawa sawa. Watu
Yeah.
wanapataje kazi zako za sasa hivi?
Watu wanazipata kupitia platform zote, YouTube, Boomplay, Deezer, Audiomack na platform zote zote. Kwa hiyo watu waendelee kusubscribe kupitia Menina Alegria katika YouTube. Watu waendelee kuview kazi zangu, lakini pia waendelee ku download nyimbo zangu katika platform zote zote zote, na Instagram wanaweza wakanifollow kupitia Menina Alegria. Yaani ngoma baada ya ngoma, back to back.
Ngoma zako zile za zamani zipo kwenye akaunti yako hiyo ama zipo tofauti tofauti sehemu nyingine?
Zipo kwenye account yangu hiyo.
Hiyo tu.
Yes.
Sawa sawa. Na yes, ile Dream Tonight.
Kama hiyo ambayo umetoka kuipiga sasa hivi. Dream Tonight, yes.
Yes, safi sana. Ilikuwa kali sana ile ngoma ile.
Asante.
Nilipenda nika screenshot.
Okay.
Hii ni mume ni nyumba kubwa.
Nyumba kubwa.
Emedi hapo amewekwa kwenye irizi hivi, eh?
Yes.
Na hii kwanza hii ulimjibu Zuchu hii. Mwendelezo wa sanaa, si ndio?
Yani, yeah, mwendelezo wa sanaa, kwa sababu sanaa ni ubunifu. Unapoona mwenzio katoa kitu afu kuna demand na kumepelea kama kutaka kujibiwa, lazima ujibu, kwa sababu mmoja hawezi akaimba afu akajijibu, ni uongo. Yeah.
Okay. Ndumba zinahusika kwenye mapenzi. Maana hii inaonekana mume amefungwa hivi kwenye irizi.
Uchawi upo, nyumba zinahusika.
Ulishawahi kuroga wewe? Angalau hivi.
Imo bwana hiyo.
Kwa hiyo ulishawahi kupita hivi? Puliza. Kujiweka sawa.
We bwana, we vipi wewe?
Eh? Kwa hiyo imo. Una ulimroga mume wako ama kufanya mambo yako mengine yaendelee?
Kuroga kwa namna gani? Kuna kuroga kwa namna nyingi.
Sasa umesema imo mwenyewe hapa sasa hivi.
Imo, unajua Tuachane nayo.
Au nimekukumbusha matunguli tunguli?
Hapana, kuroga, yani kuroga kupo. Sijasema imo, yani kwamba naweza kufanya, ila mtu yoyote akiamua kuroga anaroga, kwani vilinge si vipo?
Ulishawahi kuingia kilingeni?
Ah, unaingia tu bwana.
Wewe bwana. Na kwenye penzi uchawi pia upo. Maana hapa naona kwenye ile video kama hamu. Sasa umeona sasa haya mambo.
Bwana, uchawi upo.
Nyumba ndogo, sikiza nikwambie, umeona nyumba ndogo ilivyokuwa na nguvu. Wewe mpaka nyumba kubwa ndio umeamua kufanya hayo mambo.
Sasa nyumba kubwa anatumia vitu laini laini, eh? Anatumia vitu laini, hatumii nguvu. Sasa mpaka unaenda kumweka mwenzio kwenye kichupa au kibuyu, unataka nini? Maana yake huna mahaba ya kumpa ya kumchanganya.
Sasa na hii video ilikuwa inamaanisha huyu aliyofanya hivi ni nyumba ndogo.
Nyumba ndogo ndio.
Alienda kumfunga hivi.
Of course. Asikumbuke nyumba kubwa.
Asikumbuke nyumba kubwa. Na kati nyumba kubwa ndio nyumba kubwa.
Sasa anasahau kama huku nyumba kubwa kuna vikalmati, vibagia, vinini anaviweza, vikatlesi. Kiingia kunukia maudi nini.
Mambo fulani hadi kumvuruga tu.
Yaani kumvuruga. Sasa huo ndo uchawi wenyewe sasa.
Safi. Maisha yanaweza kupitisha njia hasi, ila bado huwezi kosa chanya kubwa ya kuonesha. No matter what made you fall, standing up is metal. Katika safari itoayo hasi haimaanishi akili haina chanya. Ulikaa mwenyewe ukafikiria, ukaandika.
We, hiyo post ya muda mrefu, post ya muda mrefu.
Nani amekuandikia kwanza hii? Nani alikuandikia kwanza hii?
Nimeandika mwenyewe. Mwenyewe.
Ulihudhuria mjengoni bungeni,
Yeah, hii ilikuwa bungeni.
haikukushawishi kutaka kuingia na wewe kwenye mambo hayo ya siasa siasa pale baada ya kufika pale mjengoni?
Mi ni leader. Mimi ni kiongozi. Kiongozi, uongozi hauanzii tu katika siasa. Uongozi unaanzia kuanzia chini, ikiwa shuleni, nyumbani na katika utafutaji. Mimi ni kiongozi mzuri sana.
Wewe uongozi wako uko wapi?
Uongozi wangu upo kuanzia katika kazi zangu mpaka katika familia. Yeah.
Sasa ile swali la kushawishika vipi? Hujajibu bado. Umepiga sound tu hapo.
Kushawishika na nini?
Kuingia kwenye siasa.
Sijajua Mungu alivyoniandikia kwa kweli. Ikitokea basi kheri.
Hapa nani alikuwa na hamu zaidi ya kupiga picha na mwenzake kati ya wabunge au wewe?
Wote.
Kwa hiyo wote mlikuwa mna mechi.
Yes, kabisa.
Kuna wabunge waliowakimbilia na kuna wabunge waliokukimbilia.
Tulikimbiliana.
Nataka nikuchokoze kidogo. Mpe neno huyu mwamba huyu. Unamjua kwanza?
Namjua.
Anaitwa nani? Afu ulikuwa umeenda Instagram live, mbona umekata mshikaji wangu swabi? Au ilikuwa ni kidogo tu ile? Nani huyu Menina?
Kwa lazima nimtaje bwana. Ndio huyo huyo uliomweka kwenye picha.
Anaitwa Mwijaku. Aha, unamjua. Kesi yake ilikufa naye. Issue yenu ile ilitokea.
Hapana, bado.
Bado pia iko mahakamani, kwa hiyo si vyema kuzungumza.
Yes. Yeah.
Uliwezaje kuendelea kwenye mitandao baada ya kutokea ile changamoto? Lakini inaonekana uko fresh tu, umerelax Menina.
Kawaida sana, sio wa kwanza. Kuna wengi maarufu washapita ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo ni kawaida sana. Yeah, ingekuwa hivyo basi Kim Kardashian asingekuwa Kim Kardashian mpaka leo hii. Ni kawaida.
Nani alikupa hiyo nguvu ya ukawaida?
Hakuna, mimi na moyo fulani wa ujasiri sana. Huwa sipendagi kitu chochote kiniangushe hata kiwe cha namna gani. Yeah.
Au kuwahi kukaa kujifungia hivi kutaka hata kujidhuru baada ya ile video?
Sijawahi kuwaza hivyo. Sijawahi.
Lakini umeona kwamba maisha yako hauko peke yako, kwa sababu unaamini hata hii video ilisumbua watu wengine. Unakiri hiyo, ambao watu wako karibu.
Ilisumbua watu wengine, lakini uzuri ni kwamba wananijua nilivyo. Kwa ni bahati mbaya. Yeah.
Sawa sawa. Menina Alegria hapa tukizungumza mawili matatu, na amekuja na ujio wake mpya wa EP yake Queen is Back.
Yes.
Ile cover ile nimeipenda sana ile. Nani alibuni ile cover?
Asante. Timu yangu, vijana wangu kwenye timu. Yeah.
Safi sana ile. Na EP yake hiyo, kwa hiyo video ipo moja kwenye EP na ngoma nyingine hizo zibaki audio. Lakini tukumbuke kabla hapo kulikuwa na nyumba kubwa.
Yes. Yes.
Sawa sawa. Nyuma kule kuna kadi kule. Umeona ile kadi nyuma kabisa pale. Kusumbua kidogo Menina Alegria.
Nichukue.
Yes, chukua, kuna swali pale la Menina Alegria. Inasemaje?
How long can you go without checking on your phone?
Kuna gani unaweza ukakaa bila kucheck simu yako? Sababu hapo wenyewe ulikuwa unataka kuitafuta simu yako.
Excuse me.
Mi napenda kukuwa na simu yangu muda mwingi.
Unapenda kuperuzi mara kwa mara.
Yeah, napenda kuperuzi.
Itakuwa ni mateso makubwa sana siku nzima bila simu.
Sio mateso. Kuna muda tu naamuaga nikae bila simu yangu na naweza.
Inawezekana hiyo?
Inawezekana. Yeah.
App ipi napenda kuifungua sana kwenye simu? Ukiamka labda asubuhi, cha kwanza unafungua kipi?
Oh, Instagram.
Kwanza ni Instagram. Baadaye ndo unakuja kupambana na hizo message nyingine za kawaida.
WhatsApp, yeah.
Na kipi bora sana? Mtu akupigia au ama kutext?
Nitumie tu message kwa kweli. Yeah.
Sababu kupigiwa sometime.
Atume tu message, maongezi mengi ya nini? Atume tu message.
Eh? Haya, unajibu? Swali bila nakuuliza unajibu. Itakuwa na maana wewe utakuwa ujibu message wewe. Unajibu? Ehe.
Najibu. Najibu japo mimi ni mzito kujibu text. Yeah, ila najibu. Yeah.
Kulikuwa na utata kidogo wiki mbili tatu hizi juu ya ule muziki wa mapiano.
Cha hamu ni mapiano.
Sahamu.
Yeah, alafu
Na watu umesikia comments za watu pande mbili hizo zinavyovutana.
mziki ni ubunifu. Mapiano ni kama aina nyingine ya muziki iliyopita, kwaito na nyinginezo nyingi. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba mapiano inaua Bongo Flava kwa sababu Bongo Flava ni muziki wa nyumbani, yani wenyewe upo. Hizi nyingine ni za kupita tu. Kwa hiyo mi sidhani kama mapiano imeua Bongo Flava. Mi nimeimba. Yani ni muziki ambao ni transition period, yani ni mpito, yani kitapita, yani hata muziki wenyewe utapita pia. Kwa hiyo mi naona wasanii wasiogope kuimba mapiano. Watu watoke katika mazoea, yani wamezoea kuimba aina moja ya muziki kama ni Bongo Flava. Kwa hiyo si vibaya kubadilisha taste. Mapiano haiwezi kaua muziki wetu wa nyumbani hata siku moja. Yeah. Tunatoka katika comfort zone, tunahamia katika kitu kipya, tutarudi katika tu kuchangamsha tu mindset na kuwachangamsha mashabiki zetu.
Mambo yawe safi kabisa.
Yeah.
Sawa, kila laheri. Na uendelee kukaza.
Asante.
Ulikuwa tayari kule, nashangaa si ndio hiyo mambo kuigiza nini? Unapokuja tena hivi sawa, kila laheri.
Alhamdulillah, ninachoshukuru ni kwamba Queen nimerudi na taji langu liko pale pale.
Ambalo taji lenyewe ndio hilo hapo juu.
Ndio ile hapa juu ambalo sio la Kariakoo, taratibu.
Shukrani sana. Haya bwana. Kila laheri. Mwaka mpya nipe mkono basi.
Unaangalia Nipe 5 na Khalid Gangana.